Yes, bana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV kutokea AR Hip Hop City, makao makuu ya HIPHOP. Bana, leo nipo na Prince Dully Sykes, mfalme wa Bongo Flava. Ametembelea Arusha kidogo na Kiswahili TV lazima tumfikie kwa sababu mjini wa kwetu. Brother Dully, mambo vipi?
Salama kabisa, alhamdulillah.
Karibu ndani ya Arusha.
Asante sana, shukran.
Arusha huku pia ni nyumbani, sio?
Yeah, sasa imekuwa ni nyumbani, kiukweli kabisa ni nyumbani.
This time Dully Sykes amekuja Arusha kikazi au pengine labda una familia huku?
Nimekuja kikazi,
Wanaosema we ni mfalme wa Bongo Flava bila shaka watakuwa wakosei. Mpaka sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava, Dully Sykes Brother Man anafikisha umri wa miaka mingapi?
kwenye kazi, kwenye mziki. Kwenye mziki nina miaka 26 sasa nafikiri. Yeah, 26. Yeah.
Ni kweli wewe ndio mfalme wa Bongo Flava?
Hapana, mimi ni mwasisi wa Bongo Flava.
Mfalme wa Bongo Flava ni nani?
Ah, sasa mfalme si anajulikana bwana. Mfalme si King Ali Kiba ndo mfalme na watu wote wanajua hivyo. Sasa kwa nini nianze tena kuleta ubishani wa kupinga kitu ambacho tayari Watanzania wenyewe wamepitisha?
Kati ya mfalme na muasisi mkubwa ni yupi?
Ana mwasisi ndo wa kwanza. Kwa sababu mwasisi hata kwenye vyama vyetu kuna waasisi, na ndio maana Nyerere anapewa nafasi yake na wengine wanapewa nafasi yao. Yaani Nyerere atabaki kuwa Nyerere na viongozi wetu wengine nao watabaki kuwa, lakini Nyerere ana nafasi yake kama mwasisi. Yes.
Kuwa muasisi wa Bongo Flava ni nafasi ya kipekee sana. Uwaga Dully Sykes anajisikiaje kupata nafasi kama hiyo? Lakini pia tungefahamu kutokana na nafasi hiyo kuwa muasisi wa Bongo Flava, pale kwenye kabati la Dully Sykes kuna tuzo kama ngapi pale?
Kwanza kujisikia kama ni mwasisi, siwezi kujisikia chochote kwa sababu najisikia tu faraja kawaida, lakini sio kama kujimwambafai kwamba mimi ni mwasisi, kwa sababu hata kama nisingekuwa mimi pengine kuna mwingine angetokea na angekuwa mwasisi na angeasisi mziki mwingine au huu Bongo Flava pia. Yes. Na kuhusu tuzo, sasa hivi nina tuzo kama 4 hivi.
Heshima unayopewa kama
Alhamdulillah zimekwenda. Na tuzo kama 4. Na tuzo nimepewa na Clouds ya wanasema Hall of Fame, na nikapewa tena na H Baba hiyo hiyo Hall of Fame, na nikapewa na Daywaka Hall of Fame, na nimepewa tuzo juzi za East Africa kama legend, living legend. Yeah.
heshima unayopewa inalingana na nafasi ulionayo ya kuwa muasisi wa Bongo Flava, au inabidi wavuke mipaka sasa, ikiwezekana basi Dully Sykes ajengewe hata sanamu?
Hii inatosha. Mimi mambo ya sanamu hayo, nani hii heshima iliyokuwepo inatosha, alhamdulillah. Yeah, mambo ya sanamu hayo mimi hii heshima nilopewa inatosha.
Dully, wewe unasema mfalme wa Bongo Flava ni Alikiba, lakini pia kuna watu kumekuwa na competition kubwa sana, wengine wakisema ni Diamond kwa sababu anawakilisha, anaupeleka mziki wa Bongo Flava International. Ningependa kufahamu kutoka kwako wewe muasisi, je, hizi tofauti zinatokana na nini? Wale kusema yule inabidi awe mfalme maana anaenda international, lakini Dully yeye ambaye ni muasisi anatuambia Kiba ndiye anastahili.
No comment. Mimi siwezi kuzungumza chochote kwenye hilo. Twende tu swali lingine.
Dully, tukiongelea Bongo Flava, kuna baadhi ya watu wanasema kuwa mara ya mwisho alifanya exclusive na AT akasema bana, Bongo Flava yetu imepoteza ile ladha. Zamani tulikuwa na ma legend kama kina Dully Sykes, kina MB Dogg, walituletea Bongo Flava nzuri sana ambayo ilikuwa inasikilizwa mpaka Nigeria, South Africa kule, lakini sasa imeingia, imekuwa batabata. Watu wana mix sana mpaka tunaiga miziki ya watu mpaka tumepoteza ile tune yetu, ile ladha yetu ya Bongo Flava ambao ni mziki ambao ulikuwa unafanya vizuri. We kama muasisi unahisi labda vijana wa sasa hivi wanakosea wapi ambapo zamani nyie ndo mlipatia hapo?
Kila AT hana Yani hajakosea, hajakosea. Unajua kila mtu ana maono yake. Kwa upande wangu, maono yangu naona vijana wa sasa hivi wanafanya vyema kwa sababu mziki umefika mbali, na mimi ambaye naona na nashuhudia hata kuona kwamba vijana wanapata pesa nyingi na wanafikisha muziki unafika, wanaenda kufanya kazi mbali, japokuwa ni wachache wanaotoka kwenda kufanya kazi mbali, lakini wanafanya. Yeah, sisi tulikuwa tunaenda mbali kufanya, tunafanya nje, lakini tulikuwa tupati hela hii. Yeah, tulikuwa tunaibiwa ibiwa sana zamani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, kila mtu na wazo lake. AT hakuwa vibaya, yani hakuwa na wazo baya. Kila mtu ana mawazo yake. Mimi mawazo yangu yapo hivi na AT na ana mawazo yake. Na pia si mabaya kwa maono yake. Yes.
Lakini hiyo style ya kuiga miziki ya watu nchi zingine, tunapoteza ile ladha yetu ile ya Bongo Flava ambayo waasisi mlianzisha. Hii inatokana na nini? Uone kama ni mbaya Dully Sykes?
Sasa hilo sio swali la wasanii au kuniuliza mimi. Hilo swali la kuuliza ma DJ na nyinyi watu ambao wa media mna support miziki ya watu wa nje. Kwa sababu hata watu wa nje miziki ambayo sisi tunaifuata hawapigi miziki ya kwetu. Wanapiga miziki hiyo, na ndio maana sisi tunaona ni kubwa tunaiiga ili tupate ugali. Kwa hiyo ugali unakuja, kila mtu anataka ugali wake. Anapotafuta ugali anatafuta kwa njia yoyote ili mradi apate ugali. Kwa hiyo nyinyi ndio inabidi kwanza msapoti cha kwenu ili tuone nyumbani tunasapotiwa vikubwa, turudishe Bongo Flava kwenye ramani nzuri ili na wengine waje waige muziki wetu. Yes.
Umekuwa unajimix sana na wasanii wa hip hop na ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kwa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Dully Sykes, ulifanikiwa lipi kujikuta katikati ya wauni na wewe upo kule, japokuwa ulikuwa unaimba Bongo Flava since day one, na ilikuwa ni vigumu sana kwa msanii wa Bongo Flava kujimix na wasanii wa hip hop tokea zamani kabisa. Angalau hata sasa hivi tunasema misingi ile ya hip hop imelegea kidogo, mtu wa Bongo Flava anaweza akapiga chorus na vitu kama hivyo.
Mimi labda watu wajue tu mimi ni mwana hip hop na pia ni rapper. Nimefanya Bongo Flava ni kutengeneza tu biashara ya muziki Tanzania, lakini mimi ni mwana hip hop na ni rapper pia, na hao unawasema ni washikaji zangu tangia tukiwa wadogo, wakina JCB, wakina Chindo, wakina Lodais, wakina Andrew Msechu. Kwa hiyo ile ni familia yangu, sio ya leo. Familia yangu tangu Hardcore Unit kipindi hicho hip hop hapa Arusha imepamba moto. Kina Fadhaneli RIP kaka zangu, wakina Zigila, wote wale ni watu ambao tulikuwa kipindi kile tunapambana pamoja. Kwa hiyo mimi ni mwana hip hop na mziki zamani ulikuwa ni hip hop na rap. Haikuwa hii Bongo Flava ilikuwa kuna. Mimi tu kihelele changu ndo nikaleta hii kitu, lakini haikuwepo zamani. Asante sana Kiswahili, nashukuru.
Dully, naomba tumalizie na maswali mawili ya mwisho. Hivi ilikuwaje mpaka ukaanza kuimba na ukawa msanii wa kwanza kabisa kuanza mziki wa kuimba Tanzania?
Nilikuwa nimetaka kuimba kwa sababu mimi ni mwimbaji, lakini mimi ninapenda kuimba, lakini ni mwana hip hop. Nilikuwa nafanya rap na nani, lakini nilitaka kuleta ladha tofauti ya rap na uimbaji, na ndio maana nikatengeneza Julieta, nikamweka Lady Hanifa, nikamuimbisha mule ndani na chorus zote zikawa za kuimba. Basi tangia hapo ndo muziki ulipobadilika.
Okay, tukiwa tunamaliza basi ningependa unitajie wasanii wachache hata watano kutoka Arusha kwenye mziki wa hip hop ambao Dully Sykes pia amekuwa anawasikiliza na kazi zao anazikubali vile vile.
Wapo wengi sana kiukweli. Wapo wengi sana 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 sana. Mimi nasikiliza mara nyingi, nasikiliza hip hop ya Arusha ya marapa wengi. Kwa hiyo siwezi kuwataja wachache wakati mimi nasikiliza miziki ya wana hip hop wote wa Arusha. Na mimi nishakwambia Arusha ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo naposikiliza kitu nasikiliza kwa wenyewe wote. Yaani nikisema kwamba nasikiliza mziki, basi nasikiliza mziki kwa wana hip hop wote. Mimi nasikiliza miziki yote. Mimi napenda hip hop bro. Hata wewe ukiamua leo kufanya hip hop nitasikiliza mziki wako.
Msanii wa mwisho kumsikiliza labda wakati ulikuwa Arusha hapa unaingia au ukiwa redioni,
Hilo lingine la swala lingine mimi natakia nikale yani kumsikiliza
Yaani msanii wa mwisho ambaye ulimsikiliza labda kwenye gari lako au ukiwa labda ndani kule umekaa au ukiwa redioni, ningependa kufahamu ni nani?
Msanii wa mwisho nimemsikiliza wa hip hop, wa rap. Okay, msanii wa mwisho nimemsikiliza nani? Tumemsikiliza kuna Fido, tumemsikiliza Fido, tumesikiliza Chindo, JCB na nani? Kuna ngoma kadhaa, unajua siwezi kukumbuka kwa sababu nimesikiliza ngoma nyingi. Ndio maana nakwambia ngoma nyingi nimezisikiliza.